Asante sana kwa nafasi. Mimi wacha niongee mada moja kwa sababu ya wakati. Kwa majina ni Walter Kisii Chakaranda. Sasa mimi nimefurahia sana venye Mheshimiwa Ruto ameenda Nyanza, lakini pia nataka niwaone watu wa Nyanza.
Kabisa.
Ruto amekuja Nyanza na hesabu, hajakuja kuwafurahisha. Kwa nini nasema hivyo? Sisi kama UDA tumekuja Nyanza, tulichukua nyinyi kama kwa loan, tulichukua nyinyi kama kwa mkopo. Sasa tunataka hao jamaa tulichukua kwa loan watatusaidia kazi ama aje? Msipotusaidia sisi tena tunaacha nyinyi. Sasa Ruto, president wangu, mimi nataka nikuambie hivi.
Peke yako tu.
Ruto, Nyanza lazima upeleke maendeleo. Kisii juzi umekuwa hapo, uliona uliwacha pesa. Sasa umekuja Luo Nyanza, tumeona umewacha pesa. Mimi nataka nikwambie ushikilie hapo. Kuna mjamaa nimeona jana kwa TV anaitwa Mr. Morara. Mimi wacha nikwambie Mr. Morara, Ruto ni nyuki. Hapana cheza na nyuki. Nyuki itakuuma vibaya sana my friend.
Tuuma matako yake.
Ukigusa tu matako ya nyuki hivi, ile kitu inawacha my friend Morara.
Ongea na lugha yeye, ule ni Mkisii.
Eti unakuja kudanganya watu kwa TV, eti Ruto alikupigia simu wapi? Kama mimi mwenyewe anipigie, wewe ni nani atapigia simu?
Ongea na yeye.
Bwana, tuwache kudanganyana hapa.
Yeye ni Mkisii.
Jamaa si ndio ni Kisii?
Ongea na yeye kwa Kisii.
Nitamwambia Bwana Morara, wacha nikwambie, ukitafuta kazi enda mahali ofisi iko utafute kazi. Wacha kwenda Citizen ndio uonewe huruma eti utafutiwe kazi. Eti unakuja kusema Ruto projects zenye alilaunch akiwa deputy. Alikuwa deputy, yeye hakuwa anashikilia pesa. Projects zilikuwa za Uhuru. Uhuru ndiye angemaliza kazi yake. Sasa unakuja kutuambia mambo ya Ruto 2018 sijui wapi.
Umejaa na Mkisii mwenzako.
Ulikuwa wapi? Morara, mimi nataka nikwambie hivi.
Wakisii mpendane.
Sisi sauti ya Mkisii haijakutuma uende kumkosoa Ruto.
Wakisii wapendane.
Tunapendana sana.
Wachache na bado mnapigana.
Tulia bwana, wachache na tunawarisha.
Nalisha na
Sasa tulia. My friend,
sisi tukanga avocado.
sisi ni wachache lakini tuna control Kenya.
Na nini? Na avocado na miwa.
Sisi baada ya Mkikuyu ni sisi.
Na nini?
Mkipanda gari mnapanda gari ya nani kwenda nyumbani?
Na tulikuwa tunapanda bure.
Si ni pesa?
Tunapanda bure.
Utapanda pesa uende nyumbani?
Na wewe utabeba Wakisii ni wachache.
Wacha niwaambie bwana, sisi wa Kisii mtuheshimu. Naambia bwana Morara, sisi jamii ya Kisii hatuja kutuma huko.
Hata Wahindi ni wengi.
Unajua, wacha niwaambie kitu kimoja. Msipoheshimu sisi hatutaacha kuwapea chakula my friend.
Avocado. Avocado.
Sasa
Hatutaki mandizi.
ukitaka kujua, wacha niwaambie siri.
Aye, sisi hatukulangi maandizi.
Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Yule mtu anaheshimu sisi ni mtu wako nyumbani. Mtu wa Nairobi usiongee.
Hakuna.
Sababu gani?
Una supply hizi vitu wapi?
Pale nyumbani tuko na kaunti mbili.
Gani?
Kaunti mbili inalisha kaunti nne.
Hakuna.
Tunalisha Kisumu, tunalisha Homa Bay, tunalisha Migori.
Na nini? The main product ya Kisii ni nini?
Wewe nikwambie, chai.
The main product ni nini? Sema tusikie. Tukae tu watu wameenda shule.
Chai.
Chai gani?
Chai.
Sema chai gani?
Sikiza, tuko na chai, hiyo ni majani.
Tuko na Ketepa, tuko na Ketepa.
Tuko na miwa.
Wewe yenu ni gani?
Tulia nikupange.
Bwana, kama mtu ameenda shule, ongea na watu.
Usiniongee.
Wacha tu aongee.
Kisii tunalima miwa. Tunalisha Kenya mzima.
Miwa gani? Miwa gani?
Kisii tunalima tulia nikupange.
Migori kuna miwa.
Kisii tunalima mahindi. Ndio tunalisha
Mahindi gani? Ile ka small scale hivi ni mahindi gani?
Sasa nyinyi mnalima mahindi.
Hauna shamba.
Nyinyi mnalima mahindi.
Wewe una Kwani enda wenda kuna mahindi.
Wapi? Mahindi gani na hakuna shamba?
Wewe kuna kwani Wajaluo wana shamba?
Shamba gani na imejaa maji peke yake?
Wewe ndiye umeuza shamba ukakuja. Factory gani uko nayo ya miwa?
Tuko na factory mingi bwana.
Gani?
Wewe wacha nikupanga hapa bwana.
Gani? Gani?
Tuko na factory mingi sana.
Gani? Gani?
Ya kwanza ni ya kuchanga chai. Sasa hawa jamaa wanapoongea hivi wanafaa waniheshimu. Mimi saa hizi wakasoka nikipiga simu chakula utapata hapa Nairobi.
Na mimi sitaki, mimi sikulanga avocado, hiyo ni kitu namba moja.
Unakulanga mahindi ama ukuli?
Mimi mahindi ni ya Wajaluo bwana, wewe unasema nini?
Unakula ya nani? Ya nani? Mahindi gani?
Kisii wako na shamba yako shamba gani?
Nyinyi hamna kubwa sana.
Kubwa.
Shamba gani?
Kubwa bwana.
Shamba gani?
Hao wanasema
Eka moja ni watu 50 ndio unasema hapo.
waje hiyo watu wa mjini.
Haunaongea shamba Sijakataa Kisii ni island, hiyo najua.
Tulia bwana. Ehe, very good.
Kisii is island, hiyo najua.
Yes. Na tumewalisha.
Kisii is island.
Na tunawalisha.
Na wewe unasema hauna shamba juu. Hiyo ndio the reason why, tuseme tu kweli.
Yes. Yes.
Hiyo ndio the reason why.
Lakini hatuongei kwa ubaya, si ndio?
Si kwa ubaya.
Yes, yes.
Tukue tu free and fair.
Yes.
Island in Kenya, we have Kisii.
Yes.
Is among of them.
Kisii number one.
Kisii, number one ni Kisii.
Number one. Yes, very good.
But not only the Kisii is island in number two, we have around Mount Kenya.
Number two.
Bado kuna island.
Yes, now where is Lowland?
Lakini lowland, we have lowland.
Where?
Now, so for you, lowland, crops gani tunapata within lowland?
Yes.
Taja, we unasema nini bwana?
Hakuna. Una kirabu gani mko nayo wewe?
Umesoma. Climate gani iko Kisumu?
Kila mna kama ni sukari.
Nikuulize. Kisumu ni for example.
Sukari tunakula Western bwana.
Nikuulize swali.
Yes.
Climate ya Kisii, climate ya Kisii ni cool and wet, kula mkweli.
Eh. Ni kweli.
Na climate ya Kisumu ni nini?
Hatujui hata
Wewe hujasoma bwana.
samaki. Kama ni samaki saa hii, samaki tunakula ya China.
Ya China wapi?
Kama ni omena, tunakula ya Museveni.
China wapi? Acha baba, omena kuna plastic, omena.
Yes. Wewe
Omena iko Mbita only.
Ile samaki ya Ruto amepatiwa ile ni wapi?
ile inatoka kwa Museveni.
Eh, ni ya wapi ile samaki? Wewe
Hakuna.
Mko na samaki huko kama ile bwana?
Ile samaki ni ya Mbita.
Hakuna bwana.
wewe toka, toka bwana, wewe
Hakuna. Eh? Saa hii tunakula samaki ya Museveni.
Yeah. Wewe Mkisii, umetudharau.